هذا القسيم، هذا الصراط
Vita vya Badr al-Kubra vinaongozwa na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara. Mwenyezi Mungu akielezea kisa cha waliopita Talut na Jalut. Mwenyezi Mungu akisema, falamma fasala Talutu bijunudihi qal inna Allaha mubtalikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara aya ya 249 ndio takuwa ni mwongozo wa mazungumzo yetu kuhusiana na vita vya Badr, vita vya kwanza vikubwa. Na tunapotamka vita vya kwanza vikubwa ni kuwa kulikuwa kuna vita vidogo vidogo vilivyotokea mwaka wa pili. Lakini kabla hatujaingia kuwa Bwana Mtume alipoingia mwaka wa kwanza Hijra, baada ya Hijra ule mwaka wa kwanza, Bwana Mtume alijishughulisha sana na kutengeneza nidhamu ya Madina, kutengeneza ile serikali yake. Mwaka wa kwanza alijishughulisha na hiyo. Ndio maana tunaona alipoingia tu, jambo la kwanza ni kujenga msikiti na kuanza kujenga siasa na kujenga jamii, kuunganisha makabila, kuunga undugu. Ni makabila ambayo yalikuwa hayaelewani, na kama tulivyosoma katika masomo yetu ya tafsiri katika Surat al-Hujurat, baina ya makabila makubwa al-Ausi wal-Khazraj. Akaanza kuunganisha ili jamii iwe kitu kimoja. Baada ya hapo, wakati ule anashughulika na haya ya kushughulika na mambo ya kujenga siasa, kwa sababu anaunda serikali. Unaunda serikali ndani ya watu ambao wako tofauti tofauti. Analo kundi lake, kuna Ansari na kuna Muhajirina, lakini ni kundi. Lakini pia kuna Manaswara, ni kundi kubwa, na pia kuna Mayahudi ambao ndio wanaendesha mambo mengi ya kiuchumi. Wao wako zaidi kiuchumi, wameshika zaidi. Manaswara wana nguvu zaidi katika mambo ya kisiasa, na makabila vile vile haya ambayo baadhi yao ni wataalamu huku na wengine wataalamu huku, na wao pia ile kaumia na ukabila unao nguvu. Sasa ameingia Bwana Mtume anatengeneza serikali katika mji wa Madina, katika mazingira ya watu wa aina hii. Sasa pokuwa akishughulika kutengeneza serikali ya aina hii, wakati ule ule anashughulika na swala la uchumi, kwa sababu uchumi katika dini haujawekwa mbali, bali unaenda na harakati zote za kidini.
Ndio maana ikawa kutoa sadaka, kutoa kadha wa kadha wa kadha, na hukumu nyingi za utoaji ndio zilianza miaka hiyo baada ya Bwana Mtume kuingia katika mji wa Madina. Sasa wakati anashughulika hii, swala la uchumi likawa ni zito kidogo kwa Bwana Mtume, na uzito wake kwa namna anavyoelezea Samahatu Sayyid Al-Marji Muhammad Taqi Al-Mudarris na kitabu maarufu Tarikhul Islam, uzito ambao ulipatikana katika kutengeneza uchumi. Siasa amefanikiwa, jamii kuunganisha undugu na makabila yale kuyashawishi kukaa pamoja, kafanikiwa Bwana Mtume, na kuwekeana mikataba na makabila yale yaliyokuwepo pale na nini, amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini uchumi hali ilikuwa ni mbaya, na sababu kubwa ya uchumi kuwa mbaya kwa Bwana Mtume, ambayo ndiyo nguzo kubwa, Maka alikuwa akimtegemea mkewe Bibi Khadija, lakini kama tulivyozungumza siku ya shahada ya Bibi Khadija, ambaye katika Ramadhani 10, ambaye tulizungumza kwa urefu pia kuhusu Bibi Khadija na mali zake na vitu kama hivyo. Amefariki hawana chochote, kwa sababu nyingi alitoa kuwapa maswahaba na watu maskini ambao waliingia katika dini. Lakini sasa Mtume alipohama, hakuhama na mali nyingi, hakuhama na mali nyingi. Na Makuraishi walipojua kuwa Mtume amekimbia ameenda Madina, walizishambulia sana mali za maswahaba waliokuwa wamebaki, walinyang'anywa. Kitu walichokipata ni ile amana ambazo zilikuwa zinakaa kwa Bwana Mtume na ambazo Bwana Mtume alimuachia ndugu yake Ali alayhi salamu alale katika kitanda chake ili asubuhi aje arejeshe amana za watu kwa wenyewe. Ni hizo tu ambazo nyingi ni mali, ni labda tutumie sasa hivi ni kitu ambacho kinabebeka, ni pesa. Lakini mifugo ambayo walikuwa nayo wale, mangamia, makondoo na mazao ambayo walikuwa kila mmoja anaweka nyumbani kwake, hizi zote Makuraishi walizichukua, waliwanyang'anya, kisha wakawafukuza wale masahaba. Ina maana wameondoka na nguo tu walizozivaa, hawakuchukua chochote. Sasa ndio muhajirina hao wameingia kule, wameingia Madina, hawana chochote walichokibeba, na wamewakuta wenzao wa Ansari pia waliokuwa wamesilimu na kumkubali Bwana Mtume ni makundi ya wanyonge, aradhiluna kwa taabiri ya Qur'an, ni wale wanyonge wetu ndio ambao wamemkubali Bwana Mtume katika Maansari, wachache ambao walikuwa na uwezo, na katika Muhajirina ni wachache ambao labda walibahatika kuondoka na baadhi ya mali zao. Ina maana haitoshi zile mali kuendesha serikali nzima ya Madina ambayo iko mikononi mwa Bwana Mtume. Mikataba ya wale sio kuwa wachukue mali zao, la, ni mikataba tu ya kuishi kwa amani. Lakini Wayahudi wanaendelea na mali zao, Manasara vile vile wanaendelea na mali zao kama kawaida. Sasa hii ni moja ya sababu kuwa uchumi ulikuwa mbaya katika mwaka mzima huu, mwaka wa kwanza. Na sababu ya pili iliyopelekea uchumi katika serikali ya Bwana Mtume Madina ikawa ni mbaya, Makuraish waliiwekea vikwazo nchi ya Madina, ambayo labda tutumie kwa lugha sasa hivi kama nchi, kwa sababu serikali imetengenezwa haya pale ni nchi. Vikwazo kuwa Abu Sufiani na watu wake wamezuia biashara za aina yoyote kutoka katika nchi zile za jazira, hasa kutoka Sham, ambayo Sham walikuwa na biashara nyingi, na kutoka Maka. Na wakazuia vile vile misafara inayotoka Yemen isiende Madina. Ikawa na wanawazuia watu wa Madina pia wasitoke. Wamewekewa vikwazo vya uchumi Bwana Mtume. Wamenyang'anywa mali zao, alafu pia hakuna chochote kinachoingia. Na mali nyingi kama tunavyosoma liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai wasaifi falyabudu rabba hadha albayt, ile misafara ilivyokuwa inakwenda na kurudi, ya kutoka Maka kwenda Sham na kutoka Yemen kwenda Sham, ni biashara, ni mataifa. Na Sham ilikuwa ina soko kubwa, na ukubwa wa soko la Sham kwa sababu walikuwa wanatoka hata labda useme maeneo ya Roma ambaye Rum, walikuwa wanaingia Sham kwa ajili ya biashara, na ilikuwa ni taifa kubwa. Sham ni taifa kubwa wakati ule, ukichukua ina maana ni mataifa ambayo yako sasa hivi yaliyogawanywa gawanywa ni mengi, ambao unachukua Syria yenyewe, unachukua Lebanon yenyewe, unachukua Jordan yenyewe, unachukua Palestina. Kwa uchache, haya ndio mataifa ambayo yalikuwa yanaunda nchi ya Sham. Kwa sababu ukitamka Sham basi umetamka Syria yenyewe, Damascus na maeneo na hiyo nchi kwa ujumla wake. Sasa biashara nyingi zilikuwa zinapelekwa kule, hata ndio maana Bibi Khadija msafara wake mkubwa wa biashara ulikuwa unaenda Sham. Sasa kule kote Abu Sufiani alishakubaliana nao kuwa wao wafanye biashara, wao wasipeleke Madina. Sasa hakuna kinachoingia Madina na hakuna kinachotoka Madina. Sasa hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya. Mwaka wa pili ulipoingia, ambaye ndio mwaka ambao vita vya Badri vilipigana, mwaka wa pili Hijiria, Bwana Mtume alipoona hali ni mbaya, ikabidi atumie mbinu. Mbinu yenyewe ni kuwa alituma kikosi chake, inafupisha sana, alituma kikosi. Kikosi hiki kiende kufanya upelelezi wa kuona misafara ya watu wa Maka, alafu wawe wanampa taarifa Bwana Mtume kuhusiana na misafara ile, ili lengo kubwa la Bwana Mtume ni kwenda kuivamia yeye mwenyewe misafara ile, ili warudishe mali zao zilizozuiliwa Maka. Hilo ndilo lilikuwa lengo la Bwana Mtume. Baada ya kuwa hali ni mbaya na hawa watu wamezuia mali zetu, sasa tufanyaje? Lazima tuzirudishe mali zetu kwa njia yoyote vile, turudishe, tuchukue mali zetu. Na kwa sababu hatuwezi kuingia Maka, kule kuna maaskari, ni jeshi kubwa la Maka na wana mikataba. Kwa hiyo njia iliyokuwepo ni ule msafara. Tutakapoona msafara mkubwa umebeba mali, kwa sababu walikuwa wana kawaida, kuna msimu misafara midogo midogo inakwenda, ambayo hata ukichukua haina faida sana. Sasa akatuma masahaba wake baadhi ili waende kuchunguza, wakae nje kule pembezoni kabisa Mamaka, ili waangalie siku wakiona msafara mkubwa umetoka wa Abu Sufiani na watu wake, kwa sababu walikuwa na msimu labda mara mbili au mara tatu tu kwa mwaka, ambaye msafara unabeba mali nyingi sana nyingi sana ukielekea Sham. Wale masahaba watakapoona msafara ule mkubwa, ndio wampe haraka Bwana Mtume taarifa kuwa msafara upo, ili Bwana Mtume aende na maskari wake wakauzuie ule msafara, wachukue mali zao ambazo wamenyang'anywa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipompa barua yule kiongozi na kumpa maelekezo haya, nenda, Walipofika wale kule wakakaa. Msafara wa kwanza tu ulipokuja wakavunja makubaliano waliopewa na Bwana Mtume, wakauvamia ule mkataba, wakauvamia ule msafara. Wameuvamia msafara, ulikuwa ni watu wanne tu, ina maana ni msafara mdogo, hauna mali sana, ni biashara za kawaida. Na Makuraishi walikuwa na tabia ya kupeleka kwanza midogo midogo, ili kama kuna waizi na majambazi njiani, ili waweze kujua, ili wakichukua hivi vidogo vidogo, ili waweze kujizatiti kwa ajili ya kupitisha msafara mkubwa. Hawakuwa ni watu ambao hawana akili kiasi hicho katika biashara, na kwa sababu safari ilikuwa inapita jangwani. Sasa ni kama vile walikuwa wanatanguliza kama tuite nini wanaita ile chambo, wanapeleka midogo midogo hivi, na wanaweza kupeleka hata misafara mitatu minne midogo midogo hivi. Nyinyi mkiona hivi wanasema labda ndio huu, labda ndio huu, lakini kuna misafara mikubwa ambaye Mtume aliwapa maelekezo vizuri wale masahaba wake. Na pia Makuraishi, kama tunavyosoma katika tarehe, walikubaliana na mabedui wa kule. Wale mabedui kule wengi wao walikubaliana nao mikataba, tunapopita katika vijiji vyenu nyinyi mtusaidie katika ulinzi. Hii mikataba walikuwa wanayo, mikataba mingi, walikuwa wamekubaliana mikataba mingi, na inshallah tutaielezea namna tutakavyoona. Lakini kwa ufupi, kile kikundi cha maswahaba hawajatekeleza ya Bwana Mtume namna walivyoambiwa. Msafara wa kwanza tu wakauvamia. Walipouvamia ule ambaye ilikuwa ni watu wanne au watano, hawazidi wanne au watano, hawazidi watano. Walipowavamia katika majibizano yale na mabishano pale, na ni nguvu zinatumika, ni nguvu sio? Wakauliwa wawili katika Makuraishi na wale masahaba, ambaye Mtume aliwaambia, nyinyi kazi yenu kutupa tu taarifa, mmeona wangapi, mmeonaje, alafu anaipitisha ni Bwana Mtume kuwa sasa hawa ndiye natakiwa sasa tuende. Lakini wao hawakumpa taarifa Bwana Mtume, kuona tu, sijui ilikuwa ni tamaa labda ili wachukue wao au nini, haieleweki. Kuna tahalili nyingi za maulama wana historia. Wakawavamia, wakaua watu hao wawili katika Makuraishi. Mmoja wakamchukua mateka, mmoja akakimbia akawatoroka. Sasa wameua, na mmoja ni mateka tayari yuko mikononi mwao, na mmoja amekimbia. Zile mali wakazichukua, wakaja kwa Bwana Mtume, na huku wana mateka ya huyu. Mtume anawaambia, bwana mmerudi, bwana hamna taarifa yoyote? Asema Mtume, ulipita msafara, sisi tukafanya hivi na hivi na hivi. Mtume akachukia sana, kwa nini mmefanya hivyo? Sio maagizo yangu niliyowapa. Sasa lakini Mtume akachukua zile mali, akasema basi mmefanya makosa, lakini kama mmekuja na hizi ziwekeni hapo. Kazichukua Bwana Mtume. Sasa yule aliyokimbia sasa ndio akapeleka taarifa kwa Abu Sufyan kuwa kule Muhammad anatishia misafara yetu ya biashara, biashara yetu itakufa. Vipi? Wenzangu wameuliwa na mmoja amechukuliwa mateka, na ile mali yetu kidogo tuliokuwa nayo wameichukua. Ala, sasa Abu Sufiani ndio akaanza kutengeneza jeshi. Kwa hiyo hapa inshallah ndio tutakapo endelea siku ya kesho, lakini kwa utangulizi huu nimetoa utangulizi kuona chanzo cha vita hivi vya Badr ilikuwaje. Chanzo chake ni Mtume kwenda kuzuia Misafara ya kibiashara ya Makuraish ili Mtume arudishe mali za masahaba ambazo zimezuiliwa Maka. Lakini waliotumwa mwanzo kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wakaenda kinyume na maagizo ya Bwana Mtume. Taarifa zikamfikia Abu Sufiani, na wakati ule tayari walishaandaa mzigo mkubwa wa biashara, mkubwa sana, ambao anasema haukuwa na mfano, na inasemekana ulishaanza kutoka mji wa Maka ukielekea Sham kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapoendelea katika siku ya kesho kunako majaliwa insha Allah.